Kutokujua kusonga ugali ni kawaida. Msanii wa Bongo Flava Platform amtetea Abigail Chams kutokujua kusonga ugali akidai kwamba ni jambo la kawaida. Msanii wa Bongo Flava anajulikana kwa jina la Platform ameamua kumtetea msanii mwenzake Abigail Chams baada ya kutrend na stori ya kwamba hajui kusonga ugali, huku watu wengi wakimcheka na wengine kumshangaa. Kwa upande wake Platform, yeye anasema kutokujua kusonga ugali ni jambo la kawaida, kwani Abigail ni mtoto wa kishua, kazaliwa kwenye familia tajiri, so hivyo ni kawaida. Kwa mjibu wa Platform, anadai kwamba watoto wengi ambao wamezaliwa kwenye familia za kitajiri za kishua kama ilivyo kwa Abigail Chams, ni kawaida kutokujua kusonga ugali, kwa kuwa wao mara nyingi sana wanakuwa na mfanyakazi wao ambaye anafanya kazi ya kusonga. Wao ni eza wanadili na kitabu tu na mambo mengine, sio kusonga ugali. Hii ilikuja baada ya Abigail Chams kudai kwamba yeye hajui kabisa kusonga ugali, na mara ya kwanza kujifunza aliweza kujifunza kusonga ugali akiwa Tanga, ambapo alidai kwamba kwa sasa ameanza kujua kusonga ugali, amejifunza Tanga, huku wadau mbalimbali na wasanii wenzake wakimjia juu na kudai kwamba kwa nini mtoto wa kike wa Kitanzania tena aseme hajui kusonga ugali. Hilo jambo sio la kawaida, kwa kuwa watoto wengi wa kike huwa wanafundishwa wakiwa wadogo zaidi na mama zao kusonga ugali. Hivyo kwa msichana wa Tanzania kusema hajui kusonga ugali sio jambo zuri, huku TID ndio aliweza kumvaa mazima mazima kwamba kale katoto kanajidai hakajui kusonga ugali, hivi ni Katanzania kweli? Mbona hakuna Mtanzania ambaye anaweza kusema hajui kusonga ugali? Baadaye Abigail Chams ndio anaweza akaweza kumjibu kwamba amelisikia libabu ambalo lina kipara linaweza kumzungumzia mitandaoni na umri mkubwa kumzidi hata baba yake, hivyo analiheshimu kwa kuwa haya hajipendee, umri umeenda, hawezi kubishana naye. Lakini baadaye wadau wengi mbalimbali wakidai kwamba mtoto wa kike anawezeje kutokujua kusonga ugali. Lakini kwa mujibu wa Platform, msanii wa Bongo Flava anadai kwamba ni kawaida kabisa yani kwa mtu kutokujua kusonga ugali hapa Tanzania, kwa kuwa watoto wengi wa kishua hawawezaki kusonga ugali hata kuchemsha tu chai. Hivyo kwa Abigail sio kitu cha kushangaza, kwa kuwa yeye hakuzaliwa kwenye familia hizi za uswahilini kama za wadada wengine. Yeye alizaliwa kwenye familia ya kishua ambapo pana kila kitu ndani, yani yeye ni vitu vya kusogeza tu kwenye fridge, kwenye mahotpot ili aweze kujisevia, tofauti na wasichana wengine ambao wanakuwa wametokea uswahilini au kijijini. Huko ni lazima mtu aweze kujua kusonga ugali. Stori hii ilikuja mbele zaidi baada ya mwanadada huyo kudai kabisa mitandaoni kwamba hajui kabisa kusonga ugali na hata hatua zenyewe za kusonga ugali hawezi, na hata akijaribu kusonga basi atasonga ugali mbichi ambao mtu yote hawezi kula. Hivyo wengi ni kudai kwamba mtoto huenda analeta utani, lakini Platform kamtetea.